Na ili uzipate huruma zake subhanahu wa ta'ala zilizopo kwenye majina haya mawili Ar-Rahman Ar-Rahim, ni wewe uzidishe kufanya taa, zidisha kufanya taa, zidisha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri ya unavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya taa kwa Mola wako, huzidi kile kiwango na fungu la wewe kustahiki kupata hii rahma, kama alivyosema mwenyewe kwenye Qur'ani katika suratul An'am aya 155, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hii Qur'ani tukufu ni kitabu tumekishusha, mubarakun, kilichojaa kheri nyingi, kina kheri nyingi hiki kitabu. Mubarak maana yake ndani yake kuna alkhairul kathir, kina baraka. Baraka ni wingi wa kheri, ndio maana ya baraka. Kule kuzidi kwa mambo ya kheri ni baraka. Yule kijana Allah kambariki kwenye biashara yake, yani anamzidishia kheri juu ya kheri, baraka inaonekana. Mara kafungua duka jingine mithili ya lile, mara kanunua kadha, na biashara zinakwenda, kuna baraka pale imeingia. Kwa albaraka maana yake ni alkhairul kathir, khairi nyingi. Na hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekishusha kina baraka. Miongoni mwa baraka zake zilizomo ndani ni elimu nyingi. Elimu zote chemchemi yake hutokea kwenye Qur'an, katika elimu za kisheria. Hakuna khairi illa Qur'ani imeitaja na imeiraghibisha kwa watu. Qur'ani inataja hukumu, inataja maslah, na hakuna shari illa Qur'ani imeikataza na imeitahadharisha, au hutaja sababu za kukuweka mbali wewe na hiyo shari, au hutaja mwisho mbaya wa shari hiyo. Ndio maana ikawa kitabu hiki ni mubarak, kina baraka. Fattabi'uhu, basi kifuateni hicho kitabu, kifuateni hicho kitabu katika yale ambayo hicho kitabu kinakuamrisheni na katika yale ambayo hicho kitabu kinakukatazeni, komekeni, mkome. Wattaqu, na mumuogope Allah, la'allakum turhamun, kwani huenda mkarehemewa. Kwa maana kama mtakifuata hicho kitabu, la'allakum, huenda nyinyi pale mtakapokifuata hicho kitabu, turhamun, mkarehemewa. Wanasema wafasiri, fa akbaru sabilin linaili rahmatillah, njia kuu ya kukupatikanishia wewe au ya kukupatisha wewe rahma za Allah ni wewe kukifuata hiki kitabu, ilman wa amala, elimu na amal, kwa elimu na amal, elimu na matendo. Kwa maana jikurubishe kwenye khair, fanya khair. Kila inapozidi nasibu yako ya kujikurubisha kwa kufanya taa, ndipo kila pale ambapo wewe unajikithirishia fungu lako la kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rahma, mwenye kurehemu. Ana huruma nyingi subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba huwezi kumfananisha Allah na viumbe wake katika sifa hii ya rahma. Katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim imekuja hadith kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar, qudima ala rasulillah bisabyin, Waliletwa mateka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha imra'atun min as-sabi tabtaghi, mara mmoja katika mateka ambaye ni mwanamke akaonekana kana kwamba anatafuta kitu. Tabtaghi kwa maana tatlub, anatafuta kama vile anakitafuta kitu kimempotea, kumbe amempoteza mtoto wake. Mara akampata miongoni mwa mateka, akampata yule mtoto, akamchukua kwa haraka, akhadhathu faalsaqathu bibatniha, akamkumbatia mtoto wake, akampa nyonyo, akamnyonyesha. Mtume anamuona yule mwanamke anavyofanya, tangu vile anatafuta hivi na hivi mpaka akampata, akamkumbatia mwanae kwa kisha akampa maziwa akamnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale masahaba radhiyallahu anhum, atarawna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fi an-nar, nataka mniambie kwamba huyu mwanamke aliyefanya haya anaweza akamchukua mtoto wake akamtupa kwenye moto? Kwa hivi mlivyomuona huyu akifanya? Qulna, anasema Umar, tukamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wallahi wa hiya taqdiru ala alla tatrah, wallahi hapana, ile hali ana uwezo kuto kumfanya hivyo, hapa hawezi kufanya hivyo ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, Allah ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huruma ya huyu mama kwa mwanawe. Yani ukitaja masala nani ana huruma kwa lengo la kutoa mfano, huwezi kusema fulani ana huruma kuliko baba fulani kwa mwanawe. Haiji. Watakuwa useme kuliko mama fulani kwa mwanawe. Ana huruma yule kuliko mama fulani kwa mwanawe. Sababu mama ndo wenye huruma zaidi na watoto kuliko ni mababa. Kweli si kweli? Ha? Kweli. Hili jambo sio la kujificha kwamba oh wewe hujijui, mwanaume mzima wasifie kina mama. Ndivyo ilivyo. Kama mweza mkapanga kumwadabisha mtoto kwamba huyu bwana asili hapa, kuna kula nimesema hapa. Haya haya, mama atamka saa 8 za usiku. Wewe umelala wakoroma kurur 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 kurur. Afungua mlango, atoa kijihotpoti, amwamsha mwanae kimya kimya. Kula haraka haraka. Haraka haraka, shauri yako. Haraka haraka haraka. Unasikia? Alafu ujifute mdomo so. Haya, mimi ndalala haya. Basi. Wakoroma asubuhi mwamka, unajua kumbe mke wako kashafanya habari zake. Umama ushafanya kazi muda mrefu, ule umama, huruma ulizokuwa nazo. Wana huruma mpaka baadhi ya wakati wana shida, lakini akuonea huruma mwanaye kukuomba, kutokea hivyo. Wallahi alazim hutokea hayo. Mama ana shida lakini anaona sasa mwanangu mwenyewe pia na watoto wake na nini, hakuombi. Ukimuuliza hali, alhamdulillah, tu jambo sisi tunaendelea vizuri, sijui nyinyi huko. Kumbe ananuka njaa. Huruma za kina mama. Almuhim, Allah ana huruma zaidi, Ar-Rahman Ar-Rahim, kuliko huruma za kina mama kuwaonea huruma watoto zao. Tayib, hapa kwenye Ar-Rahman Ar-Rahim sisi tumethibitisha vitu vingapi kwenye majina ya Allah? Tumesema imma viwe viwili au viwe vitatu. Cha kwanza katika vile viwili, cha kwanza nini? Kwenye majina ya Allah tunapata nini? Cha kwanza kwamba majina yanajulisha juu ya muitwa. Kwa hiyo tunapata al-alamia. Al-alamia kama ni jina limewekwa kwa ajili ya kumjulisha fulani.
Majina ya Allah yana al-alamiyya, a'lamun wa awsaf. Pili, tunapata nini? Sifa katika nini? Katika kila jina, yani kila jina lina sifa yake. Majina yote ya Allah mutaradifa, mutaradifat, yani majina ya muitwa mmoja. Tumeelewana vizuri? Japo kwa kulingamanisha kila jina na sifa yake hutofautiana. Sifa iliyopo kwenye as-sami'u si sifa iliyopo kwenye al-hayyu. Kwenye al-hayyu kuna al-hayatu, kwenye as-sami'u kuna as-sam'u. Tumeelewana vizuri hapo? Kwenye al-hayyu jina lake al-hayy, kuna sifa gani? Uhai, al-hayat. As-sami'u ni jina lake. Ndani ya jina hili la as-sami'u kuna as-sam'u, usikiaji. Usikiaji na uhai viko sawa? Lakini as-sami'u al-hayy ndio huyo huyo, al-hayy ndio as-sami'u? Naam. Lakini je, uhai ndio usikiaji? Kwa maana majina yote yanajulisha juu ya mwito mmoja. Tukisema al-hayy tumemkusudia as-sami'u, lakini kila jina lina sifa yake yenye kujitegemea. Uhai si usikiaji. Dhahiri eh? Haya, turudie kwenye majina yake Allah tunapata mangapi? Matatu au mawili, sababu kuna majina yanaingia mawili, kuna majina yanaingia mangapi? Matatu. La kwanza katika yale matatu kumjulisha Allah. La pili sifa iliyopo kwenye jina hilo. La tatu, naam, muktadha wa hilo sifa na hukumu ya hiyo sifa, kwamba yaishia kwake au inakwenda kwa waja wake. Inakwenda kwa waja wake, huathiri kwa waja wake. Mfano arrahma. Hivi ndivyo wanavyosema ahlus sunnati wal jamaa. Sasa kuna wanaowakhalifu ahlus sunnati wal jamaa katika haya tunayoyasema juu ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala.